Ambapo bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu watazungumza na Watanzania kupitia vyombo vyenu vya habari. Na tunaye Mhandisi Elibariki Mmassy ambaye yeye ndiye mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ili aweze kutoa maneno mafupi ya utangulizi kabla ya mgeni wetu rasmi wa leo hajaja mbele yenu kuzungumza, na mwisho tutawapa nafasi ya kumuuliza maswali na atawajibu kwa niaba ya Watanzania. Karibu sana. Karibu mkurugenzi.
Jamani, kwema?
Kwema.
Habari za mchana. Leo imekuwa mchana sio asubuhi.
Salama.
Na habari za tangu jana. Nawaombeni ndugu zangu waandishi wa habari, kama tulivyofanya kazi vizuri kwenye mzunguko uliopita, na sasa hivi tufanye vizuri kama tulivyofanya wakati ule, kwa kuwa Watanzania wanatutegemea sisi, wanategemea taarifa tunazozitoa kutoka hapa, wajue serikali yao inafanya nini. Na mimi nawapongeza sana kwa kuwa jukumu hili mmelifanya vizuri wakati wote. Sasa leo Zamaradi amegusia, tutakuwa na mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu. Sasa bonde la Wami Ruvu ni kati ya mabonde 9 tulionayo katika nchi yetu, na haya mabonde yameanzishwa kwa makusudi ya kulinda rasilimali za maji tulizonazo nchini mwetu, kuratibu matumizi yake, kutoa vibali vya matumizi na mengine mengi atakuja kuyasema hapa mkurugenzi. Lengo hasa ilikuwa ni kuhakikisha rasilimali hii inakuwa endelevu. Maana tukiacha kila mtu anakwenda anatoboa anafanya anavyotaka yeye. Rafiki yangu Mwaikenda naye atakwenda atatoboa maji, ataanza kuyamwaga mwaga ovyo ovyo, ataharibu, watu wengine watakosa. Sasa hiyo tukasema serikali tuwe na utaratibu wa kuwa na taasisi ambazo zitasimamia rasilimali hii muhimu. Na haya mabonde leo amekuja mkurugenzi wa Wami Ruvu, lakini tunayo mabonde mengine. Tunayo mabonde, tuna bonde la Pangani, Rufiji, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, bonde la Rukwa, bonde la Kati, Nyasa na bonde la Pwani ya Kusini. Yako 9 jumla nchi nzima. Na haya yote yanatekeleza majukumu kama ambayo mkurugenzi atakuja kuyaeleza hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, mfuatilieni mkurugenzi. Najua hili jambo si halifahamiki sana kwa waandishi wa habari. Na sisi idara ya habari tukaona tuwalete hawa waje waeleze, tujue kwa nini serikali ilianzisha hizi taasisi na zinafanya kitu gani. Na kama kuna maswali ulizeni ili mkurugenzi hapa awajibu, Watanzania wote wajue mabonde haya yanafanya kazi gani, hata pale watakapotakiwa kutoa ushirikiano watoe ushirikiano, tuweze kulinda rasilimali zetu hizi za maji vizuri. Sasa jamani, haya, karibu sana mkurugenzi. Mkurugenzi anaitwa Mhandisi Elibariki Mmassy. Yeye ndio mkurugenzi wa bonde la maji la Wami Ruvu. Sawa, mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu. Sawa sawa. Atakuja ataeleza yote na baadaye mtamuuliza maswali. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana ya serikali yetu. Kwa kwanza, bodi ya maji bonde la Wami Ruvu ni katika bodi 9 zilizoundwa Tanzania bara. Bodi ya maji bonde la Wami Ruvu imeanzishwa mwaka 2002 kwa sheria ya usimamizi wa maji ya mwaka 1974 ikifanyiwa maboresho mwaka 1988 na pili ikafika kikomo baada ya kuanzishwa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009, na hivyo pia mwaka jana imefanyiwa maboresho kwa sheria ya rasilimali za maji namba 8 ya mwaka 2002. Ndugu waandishi wa habari, ukiambiwa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, wengi wamekuwa wakitafsiri tofauti, lakini katika usimamizi na mgawanyo wa mabonde haya 9 hayajafuata mipaka ya kiutawala, kwa maana haijafuata mipaka ya mkoa, haijafuata mipaka ya wilaya, ya vijiji au kata. Mgawanyo wake umefuata mitiririko ya maji, jinsi maji yanavyotiririka. Kwa mfano, ukiuangalia mto Ruvu, mto Ruvu umeanzia kwenye safu za milima Uluguru. Maji haya yamekuwa ni vijito vidogo vidogo Chemchemu ambazo zimeunganika na kutengeneza mto mkuu ambao unauona Ruvu. Ukiwa unaelekea Dar es Salaam kuna mto mkuu unauona pale unaitwa mto Ruvu. Ule ukiufuata kule juu milimani hautaukuta mto mkubwa kiasi kile, ni vijito vidogo vidogo vimeungana na vikatengeneza mto mkubwa mmoja. Kwa hiyo katika mitiririko ile ndani yake kuna mikoa, kuna wilaya, kuna kata na kuna vijiji. Hali kadhalika bonde la Wami Ruvu limeunganisha mito mikuu miwili. Kuna mto unaitwa Wami. Mto Wami umeanzia kwenye safu za milima Chenene eneo la Dodoma. Imekuwa na mitiririko imepita eneo la Makutupora, likashuka mitiririko mingine kwenye wilaya ya Mpwapwa, mitiririko hiyo mingine imeingia wilaya ya Kongwa, ikaingia Kilosa, ikaingia Mvomero na mwisho wa siku ikaingia wilaya ya Kibaha kwa maana mkoa wa Pwani na kuingia Bagamoyo, na haya maji yakaingia bahari ya Hindi. Kwa hiyo mgawanyo wa mtiririko wa maji haujafuata mgawanyo wa kimipaka ya utawala. Hivyo basi unaweza ukakuta bodi ya maji bonde la Wami Ruvu inasimamia mikoa zaidi ya mmoja, kwa maana bonde la Wami Ruvu linasimamia mikoa sita. Mikoa sita hii ni mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dodoma, Manyara pamoja na baadhi ya wilaya za mkoa wa Tanga. Inasimamia wilaya 27. Bodi ya maji bonde la Wami Ruvu ina ukubwa wa kilomita za mraba 67,000. Kwa hiyo ikiwa imegawanyika kati ya mto Wami, imegawanyika pia katika mto Ruvu. Na ndani ya mipaka au eneo la usimamizi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, ndani inakuwa inasimamia maji yaliyoko juu ya ardhi, kwa maana maji yale ya chemchemu au maji ambayo yako kwenye mabwawa na maji yanayotiririka kwenye mito. Pili, tunasimamia maji yaliyoko chini ya ardhi. Ndugu waandishi wa habari, ifahamike kwamba rasilimali za maji au maji ni haki ya Mtanzania kupata maji. Kwa hiyo serikali ikaweka utaratibu wa jinsi ya kuyafikia hayo maji. Ule utaratibu ndio ukaanzisha hizi taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maji. Utaratibu ni kwamba mtu anapoyahitaji maji kutumia kwa njia yoyote ile, aidha umwagiliaji au matumizi ya nyumbani, lazima afuate taratibu kuyafikia yale maji. Kwa hiyo katika kuyafuata utaratibu, ndani ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tuna wadau mbalimbali ambao wanatumia haya maji. Mdau wa kwanza ni mamlaka za maji. Mamlaka ya maji ya Dodoma inatumia maji ya kisima yanayotokea kwenye eneo la Makutupora. Kwa hiyo hayo maji yanasimamiwa na bodi ya maji bonde la Wami Ruvu kuhakikisha hayo maji yanabakia kuwepo na yanakuwa endelevu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Hali kadhalika mkoa wa Morogoro, kwa maana mamlaka ya maji safi na mazingira ya Morogoro inategemea maji kutoka katika bwawa la Mindu. Lile bwawa linakusanya mito zaidi ya mitano, na hiyo mito lazima iwe endelevu, itunzwe kwa ajili ya ustawi wa mkoa na manispaa ya Morogoro. Hali kadhalika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, 95% ya maji wanayoyatumia wanategemea kutoka katika mto Ruvu kwa kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya DAWASA. Ina mitambo kwenye eneo la Upper Ruvu na ina mtambo eneo la Lower Ruvu. Kwa hiyo mitambo hii inahitaji maji ambayo haya maji yanatoka kwenye viunga vya milima ya Uluguru. Hivyo sasa utaratibu ya kuyafikia haya maji imekuwa ikiainishwa na ikiwekewa utaratibu jinsi ya kuyafikia haya maji kwa shughuli mbalimbali. Mbali na kuwa na mamlaka hizi za huduma za maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, pia tumekuwa na wadau mbalimbali ikiwemo wadau wa kilimo cha umwagiliaji. Tukizungumzia Mtibwa yuko chini ya usimamizi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Tukizungumzia kiwanda cha Mkulazi ambacho nacho kinazalisha sukari, Bagamoyo Sugar. Kuna viwanda mbalimbali vinavyotumia maji moja kwa moja vinavyotoka kwenye vyanzo vyetu vya maji. Mbali na hivyo, tunasimamia utaratibu wa uchimbaji wa visima. Visima, kuchimba kisima kina utaratibu wake. Utachimba kisima, lile shimo litaendelea kuwa lako, lakini ukigusa maji Unakuwa umegusa rasilimali ya umma ambayo ina utaratibu jinsi ya kuyatumia. Hivyo basi kumekuwa na taratibu nyingi ambazo tumekuwa tukizitoa mbalimbali za kuhakikisha kwamba mtu yeyote anapohitaji kuchimba kisima basi afuate taratibu hii na hii, kwa hasa ahakikishe kwamba yale maji anayoyachukua aidha ni ya kisima asiweze kuyaharibu au kuyachafua maji yaliyoko chini ya ardhi.